Huu unaitwa usajili wa karne.
Usajili wa karne.
Wa karne. Mageuzi kama haya hayajawahi kufanyika ni siku nyingi sana, si miaka mingapi imepita.
Kwani huu
Tena Simba hao kipindi hicho walichukua Azam.
usajili uliofanyika sasa hivi upoje mchungaji?
Si vijana wadogo chini ya miaka 24. Sisi tunachojivunia sasa hivi tuna vijana wadogo. Na swala hili la vijana wadogo ndio nilikuwa nalipigia kelele mimi siku zote. Hata Mo mwenyewe siku zote anasema tuchukue wachezaji wadogo ambao tutawatumia kwa muda, hata kwenye kumuuza inakuwa ni rahisi kumuuza akiwa ndani ya mkataba ndani ya Simba Sports Club kuliko kuchukua watu ambao tayari washatumika muda mrefu. Hao waliotumika muda mrefu sio wabaya sana, lakini wao sio watu kuwategemea ndani ya klabu. Hao wanawapa nafasi ndogo. Mfano kwenye mechi huwezi kumpa dakika 90. Wewe utampa labda dakika 25, dakika 10, kama Ngoma unampa dakika 20, unampa dakika 45. Umeona bana, wachezaji kama hao. Lakini mchezaji akishakuwa na umri mdogo unaweza kumtumia dakika 90. Hata kumuuza inakuwa ni rahisi, hata kumpeleka Ulaya. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo Mo amevifanya ambavyo Mo anastahili pongezi ndani ya Simba. Na ukiona mimi namzungumzia Mo hivi kwa sababu amefanya vitu ambavyo ni vya kujitolea. Kwanza unajua Mo ana vitu hivi viwili. Mo anaipenda Simba yeye kama yeye. Yaani ile sio swala la kuwekeza tu, la kutoa hela, anaipenda Simba yeye kama yeye. Pili, anaweka kama mwekezaji. Vitu hivi viwili. Ndio maana katiba ya Simba mimi nilipenda sana kipengele kwamba anayekuja kuwekeza lazima awe Simba. Kwa sababu kidogo unakuwa na uchungu. Lakini mtu ambaye sio mwanachama hawezi kuwa na uchungu. Yeye anaangalia tu hela. Lakini Mo angalia miaka yote hii, alikuwa anatoa fedha zake kwa mapenzi tu. Kwa mapenzi tu. Umeona bwana? Kwa sababu kusema swala la mchakato wa Simba si haujakamilika. Ina maana kwamba huyu jamaa sio mwekezaji, yeye ni kama mfadhili. Ndio maana anajitolea. Kwa hiyo ndio maana leo yupo au kesho anaweza siwepo. Sasa hiyo watu hawajajua. Kwa watu wengine wanakuambia eti oh, Simba ni wawekezaji bado hujakamilika ndani ya Simba. Ndio maana yeye siku ile akasema bana, nikija ndani ya Simba kama mwenyekiti wa bodi, swala la mchakato wa uwekezaji nitaukamilisha. Ina maana akiukamilisha sasa ndio pale utasema ni mwekezaji na hisa zitaanza kuuzwa. Umeona bana? Hata hisa sasa hivi haziwezi kuuzwa kwa sababu mchakato bado, na bado anaendelea kujitolea ndani ya Simba. Ni mtu kumpongeza ndani ya Simba Sports Club. Sasa usajili huu ambao unasikia kwa kipindi hiki ambao Simba bado anaendelea kusajili, kwa sababu na wachezaji wanasema bado. Kwa sababu limeibuka maneno kama Aziz Ki, Yanga hawajasaini.
Bado hawajamaliza.
Swala Aziz Ki wanasema kwamba hajasainiwa Yanga mpaka midai.
Kwa hiyo na nyie mtakuwa mnatajwa kumnyachenya.
Sisi bwana sisi tutaki aje kwetu.
Mnataka aende wapi?
Abaki huko Yanga bana. Huku sasa tumtaki. Unajua kwa sababu gani?
Azizi hamtaki?
Hivyo fia Azizi akiondoka pale Yanga, si bomu lile. Wewe fia wanachama wa Yanga wataishi vipi?
Kwani nyie wamewachukulia chama?
Chama tu ashachukua, ashakuwa veteran nini? Ashachoka. Yule kijana kama Azizi ukimchukua aende Yanga, ofi inategemea nini?
Ende Simba.
Kwa Yanga itakuwa hali afadhali angeenda Azam aende timu yote. Lakini sio Yanga, si kwenda Simba. Kwenda Simba ni bomu ambalo litalipuka, litaleta shida ndani ya Jangwani hapo.
Shida gani?
Na mimi sitakage vurugu, ndio maana nasema afadhali abaki.
Bora.
Ile wanachama wa Simba wanafurahi kwamba aje tu huku, aje huku, ataleta kizazi zake kubwa zaidi. Simba ni waelewa tofauti na Yanga. Ndio maana Simba wakapewa tunzo ya shabiki bora.
Lakini na wao watakuwa wanasema walipize, wamechukulia chama wao.
Kwa chama si kulipiza bwana. Simba tumesafishiwa na nini? Tumesafishiwa nyumba, chama kuondoka, aondoke tu. Sasa hivi tuna vijana wapya. Kwa hiyo sasa swala la Aziz Ki kuhamia upande wa Simba au kwenda Azam ndio swala ambalo tunalitarajia.
Kwa hiyo na wewe matarajio yako ni kuona Aziz Ki akiondoka Yanga kwenda timu nyingine.
Mimi unajua mimi ni mtu wa amani. Sitakagi vurugu. Sasa unafia washikaji. Mimi Yanga mimi washikaji zangu wengi sana. Wewe unafia Aziz Ki akiondoka kila siku itakuwa malalamiko. Na Yanga wakawi kwenda kushtaki.
Kushtaki wapi?
Kokote kula. Uwanja na Yanga nini?
Kushtaki? Uenda kwenye vyombo vya dola.
Wanaenda kushtaki wote tunaonewa nini? Tena safari nawaambia wakae kwa kutulia. Simba akichukua ubingwa sio kasema TFF wanawapendelea Simba kwa sababu Yanga wabadiliki kulalamika. Hii miaka mitatu hatujalalamika sasa. Na hawajasema oh TFF ndio ile ile. Kwa hiyo safari hii Simba akija kuchukua ubingwa mapema kabla wakati wasio kalalamika. Tarehe 8 tukiwafunga.
Wao wanaamini kwamba bado nyie mnatengeneza kikosi watawafunga.
Na unajua akili yao unajua nini? Wanasema eti oh timu hiyo timu mpya. Hao mpya mpaka waje kae sawa sio leo. Nani anakuambia hayo maneno? Kama mtu alikuwa MVP Cote d'Ivoire, mtu alikuwa MVP Zambia, akija hapa ataendelea kukiwasha vile vile pamoja na hao waliopo.
Vile vile.
Na akina Kibu akina nani?
Au
Simba imekamilika. Hao nataka kutajia wachezaji wapi wote na namba zao.
hebu taje nione hao wachezaji wataje.
Wewe mwandishi sio kadondoka hapo nikaua watu bure.
Nitajie wachezaji. Hafu nasikia majina ni magumu magumu mchungaji.
Sio magumu.
Umeshakalili yote.
Ukijua Kifaransa tu sio magumu.
Kifaransa.
Ukijua magumu wewe mengi sana wanafunzi ya Kifaransa.
Kwa hiyo hebu nitajie kikosi
Mfano kama mtu si mfano kama Simba na wachezaji wawili. Majina yanafanana. Valentine huko naita Valente.
Valentine.
Unastuka kwanza.
Hicho ni Kisukuma au ni
Anaitwa Naomi, Valente Naomi. Alafu kuna Valentine Mashaka.
kuna Naomi tena.
Sio Naomi, Naomi.
Naomi.
Yaani hiyo mpaka ujue Kifaransa, huwezi hivi hivyo inakusumbua.
Hiyo unaweza kangata ulimi.
Kama huyu Valente, huyu anaitwa Valente.
Valentine.
Alafu kuna Valentine Mashaka.
Hey.
Vitu viwili tofauti.
Hii
Kwa hiyo kwenye kutamka hapo itakuwa ngumu. Kama Kifaransa kinakusumbua itakuwa kuna anaitwa Deborah. Sio Deborah, sasa watu wanajua Deborah.
sio unasema au unasema Deborah.
Anaitwa Deborah. Deborah.
Deborah.
Deborah. Umeona bana?
Mchungaji wewe.
Ferdinand. Umeona bana?
Praise.
Sasa hayo kuyatamka mtu mwingine anataja kama Deborah. Ndio hapo wanapobugi. Yaani utajaji wake yale majina. Kuna jinsi ya kuyataja yale majina.
Maji.
Kwa mfano kama unatoka Ivory Coast. Mtu ukimwambia nitajie nipe 10,000 hapo hawezi.
Yule Charles
Alitoka Nigeria. Wewe ambao unajua anaitwa nani yule?
Okejeba.
Ukajema nani?
Si Okejeba, anaitwa Agustini Okejeba.
Acha huyo.
Si ndo huyo mchungaji?
Ndio huyo mwisho unaishia na Alpha.
Yupi?
Huyo wa Ivory Coast.
Anacheza Nigeria.
Wa Nigeria. Ni kiungo. Alafu Deborah huyo anza namba 6. Deborah anza namba 6. Ya Simba ile namba 6 kwa tusumbua ndio tumempata huyo. Alafu tuna Mkwala. Sio Mkwala, Mkwala. Sasa watu majina anawasumbua.
Mchungaji, hapa inabidi utoe darasa.
Sasa hii mpaka watu watazoea zaidi. Mtu Mkwa, unaanzia sema Mkwala.
Au mpaka uwe na D mbili.
Sio unaelewa?
Bwana.
Ukisema Mkwala watu wanamjua kwamba ni nani. Sasa huko wanaita Mkwala. Sasa umeona shida hiyo? Hii namba 2, hii winga ya kulia. Hii namba ya kulia huyo, huyu Mzambia. Unajua anaitwa nani?
Joshua Mutale.
Anaitwa Jose Mukwale.
Mchungaji.
Anaitwa Jose Mutale.
Jose. Sio Joshua tena.
Sio Joshua, sasa mtu anaita Joshua Mutale. Sasa huyu nani anaitwa Josh Mutale.
Bwana.
Kwa hiyo ya majina kuna jinsi ya kuyatamka. Naona Mpenja atapata tabu sana kwa kutamka. Sijui lakini hata kama ataweza.
Kabla ya Mpenja na nafikiri hapo umenikumbusha Simba Day. Sio itakuwaje hiyo Simba Day kwenye kutambulisha?
Kwenye kutambulisha hapo itabidi sasa mfano kama Ahmed Ally itabidi sasa arudie rudie kila saa au wanikodishe kwa muda niwatajie wale wachezaji.
Apewe nani? Mchungaji aende kabisa moja kwa moja kwenye utambulisho.
Na kwenye utambulisho tu kwa sababu majina nao atasumbua. Kwa sababu haya majina haya yamekuja na kitu. Majina kama hayajagi bure.
Ndani ya Simba.
Unajua kuna vitu vipya ndugu zangu vimeongozana hapa. Nyie mjaona. Kwanza
Vitu gani?
uongozi mpya ndani ya Simba. Mangungu ni mpya. Sio yule.
Watu mbona wanamuona yule yule mchungaji?
Unamwona yule yule.
Mpya wake uko wapi?
Fikra ndo mpya, amekuja na mambo mapya Mangungu. Bodi ambayo yuko na 10 again wamekuja na mambo mapya. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ni mpya. Wewe unamfahamu wa zamani. Ni Mo lakini kaja mpya.
Mpya.
Kocha wa Simba na wasaidizi ni wapya. Si unaelewa? Wachezaji walio wengi ni wapya. Mchungaji ni mpya.
Mchungaji
Simba safari kuna raha.
Hao ndio wale wanasema kwamba unahitaji kuwa na dimbili mpaka uone huu.
Sasa unajua wao ukiangalia upya wanaangalia wanavyomwangalia hivi. Upya watu wanaangalia rohoni. Wewe una mtazamo uliokuja nao ni wa kizamani au ni mpya? Watu wamekuja na mtazamo mpya sio ule wa zamani. Hayo ndio mafanikio ya Simba Sports Club kwa kipindi hiki.